Community Health Promoters zaidi ya 700 kutoka kaunti ya Isiolo hii leo wamejitokeza na kulalamikia kutolipwa kwa miaka 2 sasa. Wanadai kuwa licha ya ahadi kutoka kwa serikali ya kaunti kuwa watalipwa, hii imebakia ahadi tasa.
Majina naitwa Mary Gasheri. Mimi ni chairperson wa Isiolo Sub County CHPs. Na tuko hapa kwa ajili ya kulalamikia stipend ya CHPs. Tumeona sisi kama wana CHPs wa Isiolo tumenyanyaswa sana na hii county ya Isiolo. Kwa maana tunastahili kuwa tunapatiwa stipend ambaye hatupatangi. Wao tunapata stipend from national, national haina shida, but ya county hatupatangi mpaka saizi zimefika ni 2 years. Wakati tunaua tunapata kama last year tulifanya press ndio tukiwekwa pesa ya miezi 6 from kutoka hapa tujaipata pesa zingine. Na tukihesabu ile arrears ambaye tuko na county imetuwekea from 2023, 2024, 2025. Ajai tu, ni pesa ya miaka 2 kulingana na ile arrears ambayo tunadai Isiolo County. Kwa hivyo sisi kama CHP wa Isiolo County, Sub County na Isiolo County wanalia, wanahitaji stipend zao. Tumekuwa tumeenda kwa maofisi za health, tumeona wakubwa wote kutoka chief officer, tumeketi na sisi, tumeketi na accountant mpaka wote madirector wa health, na tunapromisiwa tu mambo ya uongo peke yake. Na sisi mali tumefika, tumeona hii uongo imekuwa too much katika Isiolo County, na ndio tumesema tumechoka. Tumechoka kwa sababu sisi si watoto wa kudanganywa. Kila tukienda kuwatafuta tunaambiwa ni Friday, Friday tunawekewa pesa. Hii mambo ya Friday, Friday, kila wakati ni Friday, kila wakati ni Friday, kila wakati ni next month. Sisi tumechoka na tumesema mpaka mahali tumefika sasa, tumesema hatufanyi kazi tena.
Majina naitwa Thomas Echwa, CHP, Shambani Community Unit. Kama vile mwenzangu Chairlady ambaye ameongea hapa, hiyo ni ukweli. Sisi tumenyanyazwa kwa muda mrefu, lakini sasa imefika wakati ya mwisho, ndio maana tumekuja hapa, tunataka kujua pesa zetu zinaenda wapi, stipend. Tumesema hatutafanya kazi tena, maana pesa zetu ziko kwa budget. Tunataka kujua ni nani, CHP gani wanakula hiyo pesa yetu, maana sisi tumedanganywa kila wakati, kila mwaka tunaambiwa tutalipwa pesa Ijumaa, Ijumaa. Tumekataa hiyo mambo ya Ijumaa.
Tuko na kits kawaida, tunafanya kazi every month, tuna report. Na utakuta masha wetu pamoja na nurses wanaitisha report, wanatuambia report monthly meeting siku fulani and come with all report. Lakini kwa sasa sisi kama Eremet tumeamua ya kwamba hatutawahi peana report tena. Na tayari tumeambia masha wetu, tumeambia hata wakubwa wa county na tumeambia pia manurses. Ya pili ni mambo ya CHV kwa jumla. Kile ambayo imefanya matano, kile imefanya mambo ya utapiamlo iishe Isiolo, sio wale wakubwa wa health, ni CHP. Nakumbuka CHP ako na familia, ako na mahitaji kama ya wale wengine. Tutawezaje kufanyia watu wengine kazi, wengine wafaidike, sisi tubaki? Sisi bado tuko kwa nyumba ya nyasi na wale wanapata ripoti yetu wanaendelea wanajijengea vizuri. Watoto wetu bado wanamalizia primary na watoto wao kulingana na ripoti yetu ambao wanapata wanaenda university.
Ni about the budget. Tukikuja kwa budget, tukiangalia financial report ya Isiolo County, 110 million inatengewa every year CHP ya Isiolo County. Hiyo pesa inaenda wapi? Sisi tunataka kujua. On the 18th of July of last month tulikuwa na meeting na chief officer wa health Wana Mohamud, tulikuwa na Lucy CACAC, tulikuwa na director Kimathi, tulikuwa na Jibril, walituita kwa ofisi yao tukiwa representative ya CHPs. Tuliongea vizuri, wakasema next Friday. Every time wanatuambia next Friday. I think hii Friday imekuwa kama ile ya Yomul Qiyama, tunaambiwa itafika. So tunaomba, tulikuwa na wao na wakatu promise watatulipa this Friday. Wamejua shida yetu, tumewaelezea na wakukubali kila kitu.
Muhamud anajua hiyo kesi yetu, CHP, accountant wa health Jibril anajua, Lucy CS wa health wa county anajua, wale coordinator wote wa focal coordinator ya health ya Isiolo wanajua, Bwana Siat anajua, machao wetu wote wanajua. So tunaomba serikali kuu ianze kutushughulikia kwenye vitanda, kwa sababu ni ya kugoma. Wanagoma kwa sababu hawajapata haki yao. Watu wale mamaskini watenda wapi kama General Hospital inafungwa referral? Wale watoto wadogo watenda wapi? Wale wamama wajawazito ambao wanafanyiwa referral watakuwa wanaenda wapi?
Hata wametolewa waende.
Wengine wametolewa waende nyumbani.
Wataenda wapi? Wataenda wapi?
Saa hii kila kitu imekuwa collapse katika sekta ya health. Machao wote wamesimamisha kazi kwa sababu ma CHP wamekataa kufanya kazi. Community wanaumia pale, ni nani atawahudumia?
Sasa wanamtaka waziri wa afya Aden Duale na Rais William Ruto kuingilia kati na kuhakikisha wamepokea mshahara yao ya miaka 2. Kadhalika wamesema kuwa hawatofanya kazi hadi kilio chao kisikilizwe.
So tunaomba Bwana Duale, tunaona unafanya reforms katika sekta ya health, tunaomba uanze kutushughulikia mapema, kwa sababu Isiolo katika hali ya afya imedorora, na CHP wanafanya kazi ile wanaambiwa, wanafollow ile instructions, hata wanafanya beyond ile instructions wanapewa. Na tunaomba Bwana President, wewe ndo ulikuwa umeanza hii mikakati ya CHP, ulibadilisha jina yetu from CHV to CHP. Tunaomba Bwana Rais uweze kutushughulikia vile umeweza kutushughulikia, umetuangalia. Ya tatu ni mambo ya welfare. Welfare ya CHPs imekuwa haiangaliwi kabisa. CHP hadhaminiwi kabisa, especially katika Isiolo County hatudhaminiwi, tunaonekana ni kama kitu ambaye hakuna. Na katika ile reform president alisema ile kwa upgrade, alisema CHP atakuwa na upgrade, yani atakuwa anapatiwa kila kitu, atakuwa kitu wa maana kama vile uzunguni ma CHPs wanachukuliwa. Lakini tunaona hiyo vision yako rais inaanza kudidimia na imeanza kudidimia. Tunaomba uingilie kati mahali popote huko unatusikia, tunaomba uingilie.
Kuna wakati hatulalamiki kutoka hii government ingie, hii government ingie ambayo tuko naye sasa. CHP imekuwa ni hawapati stipend na tunalalamika sana, tumesema na kilio chetu kifikie mpaka kwa president, kwa sababu tumelia hata wenyewe wamelia, kwa sababu si mara moja tumefanya press. Tunaomba tukianza na president wetu ambaye tunampenda sana ashughuli aingilie kati kwa hii mambo na stipend ya Isiolo, plus na Duale ambaye tunajua ndio anasimamia mambo na health Kenya mzima, pia haingilie. Na tunaomba kama itawezekana, kwa maana tumeona kuna kaunti nyingi hazilipi. Sisi tunaomba kama hii mambo na stipend kama inaweza rudishwa national, kama national itulipa sisi zote, kwa sababu tunaona pesa national tunapata, lakini Isiolo hatupati. Kwa hivyo tungeomba, sisi tunaomba president wetu asikie kilio, tunaomba hata waziri wetu Duale asikie kilio chetu.
Kwani tutazidi kufanya kazi. Tunasema punda imefanya nini? Punda imefanya nini? Tumesema tools zote zitafanya nini? Hatutapeana ripoti. Hiyo ripoti iende kwa governor. Governor, kumbuka sisi tuko na 100 households. 100 times 5 kuras hautawahi pata, times 769 CHP. Calculate hizo kura, hautapata. Pia Ruto, ujihadhari, kwa maana hata uko kwa hiyo na isitoshe, ni nani siku hizi analipa hata shilingi 2500? Hata maid analipa pesa ngapi? Lakini sisi kama CHP tunasema ni kazi ya community. Tunaambia tu milango itafungulika. Nini inafunga hii milango yetu kila wakati? Na yao inafungulika. Kwa hivyo sisi kama CHP ambaye ni punda wa Isiolo tumechoka na tumesema no report, no what? Tools down.
Tools.
Na turudi nyuma, hii ni ukweli. Ikifika Jumanne tuko kwa barabara.
Hapa kutangazia president ajue kwamba Isiolo ina work outside ya outside, yani inakaa Isiolo inakaa kama wako katika serikali ya Kenya, kwa sababu serikali ya Kenya wamepanga kwamba national government itoe 2500.
Na counties 2500, lakini kaunti ya Isiolo inamaanisha kwamba Isiolo iko kando na Kenya, kwa sababu makaunti zingine zote za Kenya wamepata, wamelipwa, lakini kaunti ya Isiolo hakuna kitu tunapata. Tunataka kujua, tunataka kuuliza president, tunataka kuuliza Duale, pesa zetu zinaenda wapi za Isiolo? Sisi CHP tunafanya kazi, lakini pesa zetu hatupati na tunadanganywa. Ndio maana tumekuja leo hapa, tumesema hatutafanya kazi tena mpaka Duale aingilie kati, mpaka president atuambie Isiolo kama ni party ya Kenya.
Hii pesa ya county acha irudi kwa national.
National government.
National government ndio watuangalie. Na pia national government pia hata watuongezee stipend, kwa sababu hii kazi ni kazi ngumu. Ni kazi ngumu na ni kazi mingi. Nyumba 100 si kazi mchezo. Kwa maana tuseme kwa facilities mtu anaweza ona hata wagonjwa 300, 400. Na CHP kwa mwezi unaona unatembea kwa nyumba 100. Tunaona hiyo ni kama tu ni kazi kama tu ya kuajiriwa. So tunaomba tuangaliliwe katika kaunti yetu ya Isiolo.
Wamesema kuwa wataandaa maandamano Jumanne ijayo kulalamikia hali hiyo.
Na turudi nyuma, hii ni ukweli. Ikifika Jumanne tuko kwa barabara.
Kwa barabara.
Hao watu ambao wanalipwa mshahara wakiona wamekaa miaka 5 job group iko chini, wanaanza maandamano ili job group iende wapi? Ndio mshahara iende. Wengine mshahara ikichelewa miezi 2, maandamano ndio wapate nini? Na hii hata kama watu wanaenda, wao wakubwa wanaenda misikiti ama wanaenda kanisa, hawataona aibu mtu kukaa miaka 2 bila kulipwa.